Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumemaliza mchezo wetu salama. Tukiangalia mchezo leo jinsi ulivyokuwa, kipindi cha kwanza tulicheza vizuri kama dakika 10 za kwanza. Kwa hiyo hapa katikati hapa dakika 10 na kuendelea mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza timu yangu kwa kweli haikucheza vizuri. Kipindi cha pili nacho vile vile hatukucheza vizuri mwanzoni mwanzoni. Tulicheza vizuri baada ya ile sabu ambayo ilikuja kufanywa na kocha wetu Matola, ndipo timu ilipochangamka na tulipofungwa zile goli mbili na hawa jamaa zetu wa KMC pale kidogo ndio timu sasa nayo ikaanza kuchangamka kakaangu. Leo hatukucheza vizuri ambavyo mimi kama nilivyozoea leo.
Unadhani nini tatizo?
Nafikiri ni mpira jinsi ulivyo, mpira ulivyo ndio hivyo ulivyo. Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kupata matokeo. Unajua hawa KMC nafikiri mechi ya 8, mechi zote sisi huwa tunawaburuza. Nafikiri ndio mechi hii ya kwanza wao kupata sare, lakini yote kwa yote ndio hivyo, sina mengi kivile kakaangu. Leo timu yangu leo kucheza vizuri sana leo.
Mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba hawamtaki kocha msaidizi Matola. Wewe unaamini katika hilo?
Kila mtu na mtazamo wake, Matola ni kocha wetu. Kwa hiyo sasa viongozi wao ndio wenye majukumu lao wenyewe kugundua tatizo lilikuwepo wapi na nini. Sababu ukiangalia timu leo uchezaji wake, ukiangalia tulivyopata lile goli la kwanza la mapema, timu ilichangamka afu baadaye ikapotea, ikapotea, ikawa ichangamki, ikawa kama tumelizika na lile goli moja. Kwa kweli ikawa sema kwa vile ndio slogan yangu ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi, tumetoka vivyo tumepata pointi moja moja kakaangu.
Au unadhani shida ya Simba ilikuwa kwenye upande gani?
Sana sana nyuma pale timu ilikuwa haijakaa vizuri, timu ilikuwa haijatulia. Ni pale nyuma tu. Timu ilikuwa haijakaa vizuri.